Watu wanne miongoni mwao mwanafunzi wa darasa la saba wanadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi, huku wengine wengi wakijeruhiwa vibaya na mali yenye thamani ya mamilioni kuharibiwa usiku wa kuamkia leo pale maafisa wa kupambana na ghasia wakiwemo maafisa wa polisi wa utawala walipovamia nyumba moja na kuwafurusha wenyeji kwa madai kuwa nyumba yenyewe ilikuwa imejengwa kwenye ardhi ya mkuu wa mkoa wa Pwani Ernest Munyi. Inadaiwa kuwa Ernest alitoa amri na kuwataka maafisa wake waliokuwa ndani ya lori mbili na gari moja ndogo kufika katika maeneo hayo na kuwafurusha wenyeji kando na kubomoa nyumba hiyo.
Za plastiki kupiga raia. Hii risasi, umeona, hii ni gamba la risasi imetumiwa na polisi wa Watamu kudhulumu watoto.
Kizaazaa kilizuka pale jamaa mmoja anayedaiwa kuwa mmiliki wa nyumba hiyo kwa kipindi cha miaka 28 alipokamatwa pamoja na mwanawe na nyumba yake kubomolewa mbele ya macho ya maafisa wa polisi waliodai kutumwa na mkuu wa mkoa wa Pwani. Raia waliojawa na ghadhabu walitatiza shughuli za usafiri kando na kuzua vurugu na kuvamia maduka yaliyokuwa karibu, huku wakipinga hatua waliodai ni ya kimabavu iliyotumiwa na Ernest Munyi. Kupitia njia ya simu, OCPD wa Malindi Peter Katam alithibitisha kuuawa kwa watu wawili na wengine wengi kujeruhiwa. Hata hivyo, OCPD huyo alidinda kuzungumzia masuala ya mmiliki halali wa ardhi, huku duru zikituarifu kuwa mkuu huyo wa mkoa anadaiwa kuwashinikiza maafisa wake kufanya ubomozi huo mwendo wa saa 9 za asubuhi. Muhammad Ali, KTN Leo.